Hicho kitu unachonificha hicho kitu unachonificha mimi tayari nishakijua, na kama nishakijua huwezi kuniambia ukweli, hutaki kunishirikisha, basi endelea na siri yako hiyo hiyo, yaani baki nayo, usiniambie chochote. Yaani siku ukiniona sasa ni muda mwafaka, utaniita utakuja kunieleza, ila sio unaniita na kukutwa na mawazo. Umenielewa? Nahisi umenielewa.
Happy. Yaani kuna muda unatakiwa kuwa mwelewa. Nishakwambia hivi ni vitu ambavyo vipo katika maisha yangu, lakini vitakaa sawa muda si mrefu nitakwambia. Sasa kuna haja gani ya kuweza kupanic kiasi cha kwamba wewe hutaki kusikia, huamiliki? Yaani unamaanisha kitu gani?
Hujanielewa kipi hapo? Umeongea Kiswahili hapo? Kipi hujakielewa hapo? Umeona sio muhimu, huwezi kuniambia, na kuna mtu unaweza kumwambia, basi sawa, endelea na mawazo yako.
Baba yangu, ni kweli umeniachia mali, lakini hizi mali kama zimeweza kuiharibu furaha yangu. Kwa sasa baba yangu, sina furaha tena, maana ulichoniambia niweze kukifanya nimekusema masharti baba yangu, sijua nini niweze kufanya, imegeuka ni adhabu kwangu. Na uwezo kaamini, mama yangu pia yule wa kambo anadai hati ya nyumba, anadai zile mali, na kama ulivyonikabidhi kuwa ni za kwangu, nashindwa kumkabidhi yoyote zile mali. Nafuata matakwa yako baba yangu ulioniambia, na nimekosea mtoto wako, nimekosea baba. Baba, mimi nimekosea mtoto wako baba. Unataka mimi niweze kufanya kitu gani?
Hata ukilia ni kazi bure, maana masharti umeyakosea mwenyewe. Alichokataza babako ndicho ulichokifanya. Sasa utafuata kile ninachokitaka mimi.
Happy, kitu sichokijua, kuna vitu ambavyo vinanisumbua sana kwenye akili yangu, lakini bado havijakaa sawa, na Sio kwamba sina uwezo wa kwenda kwa wazazi wako kujitokeza na nikakuoa, uwezo huo upo, lakini kuna vitu ambavyo naviweka sawa kwa sasa, ndio maana naona niko kimya, lakini sina lengo kuwa sikuhitaji, sina lengo kuwa siko tayari kuishi na wewe. Nahitaji uwepo wako hata kuanzia leo hii.
Nimekuja na jambo hili, jambo moja. Nyumbani kuna mwanaume amekuja anataka kunioa, na wewe nikikwambia swala la kuja nyumbani ujitambulishe hutaki. Kwa hiyo nimekuja nimekwambia kuna mwanaume anataka nyumbani, amekuja anataka kunioa. Kwa hiyo huko nyumbani nimekimbia, nimeacha mtiti, nimeacha kitimtimu huko, nimekimbia, nimekuja kukwambia kuna mtu anataka kunioa. Vipi, utaenda nyumbani ukajitambulisha, utabaki kukaa hapa tu ukakunja nne? Kuna muda gani kwenye mahusiano?
Ni muda.
Muda mrefu eh?
Yeah.
Na ni mara ngapi nakwambia uje nyumbani kwetu unanipiga kona?
Ni mara nyingi.
Mara nyingi eh? Kumbe unalijua hilo.
Lakini unajua sababu ya mimi kutokuja kwenu? Katai, lakini unajua sababu. Nilikwambia kuna vitu ambavyo naviweka sawa, na mimi kwa sasa kuna karibuni kama miezi 2 au miezi 3 kila kitu itakuwa sawa.
Hivi wewe, nimechoshwa na drama zako kila siku. Nikikwambia njoo ujitambulishe unanipiga kona, uko bize, uko bize, kila siku uko bize. Hivi unashindwa kutenga hata lisali moja kuja nyumbani kwetu?
Vipi?
Hapo nyumbani kwetu kuna umbali gani?
Ukaaji wangu kimya simaanishi kuwa kwamba sikuhitaji au sihitaji kukuoa, ila kuna vitu ambavyo viko tofauti na virekebisha. Ndio maana nakwambia ikifika wakati wake, mbona utafurahi.
Hapo tunaona mimi ni wa muhimu. Unanipenda, unanihitaji kwenye maisha yako, utakuja nyumbani. Njia nyeupe, sikukatazi hata sasa hivi, ila ikipita siku ya leo hujaja nyumbani, elewa umenikosa. Umenisikiliza? Sijui nimemaliza. Kwa hiyo
Epi, Epi, hebu sikiliza basi, hebu kaa basi, hebu kaa chini basi.
nini?
Hebu Epi, hebu naomba basi tukae.
Nikae kufanya nini? Niache, niache, nimekwambia niache.
Epi basi, Epi, Epi, Epi. Yaani anamaanisha Epi kuwa sintoweza kumuona tena. Epi anamaanisha kuwa kwamba hataweza kuingia katika hii nyumba tena. Epi anamaanisha kuwa kwamba sintomuona kwenye mboni ya macho yangu tena. Epi anamaanisha kuwa kwamba mimi na yeye basi. Anakuwa ananikosea Epi. Hiyo haiwezekani, hiyo haitowezekana. Happy, nimediriki mpaka kuja nyumbani kwenu. Tambua huo ni ujasiri ambao nimeonyesha, ila yote haya kwa sababu ya upendo wangu kwako. Happy, nakupenda kipenzi changu, bado una umuhimu sana katika maisha yangu. Yaani ni mwanamke ambaye siwezi kukaa mbali bila kuwa na wewe. Yaani kweli nimekosea kutokuja kwenu mapema, lakini haimaanishi kwa kwamba sikupendi. Nakupenda sana. Nimekuja hapa leo na mazumuni, naomba ufungue moyo wako, naomba uweze kuvunja huo uchumba. Mimi niko tayari kujitokeza kwenu leo si kesho, kwa ajili ya kuendelea na uchumba. Nakupenda sana Happy, sitamani niweze kukukosa kwenye maisha yangu. Hicho ndio kitu nileta kwenu. Naomba uvunje uchumba, nakuomba Happy.
Halafu nikishavunja uchumba, baada ya hapo yani inakuwaje?
Nitajitokeza kwenu hivi. Haki ya Mungu. Na hapa haki ya Mungu, haki ya Mungu nitajitokeza kwenu.
Lini?
Utanivumilia hizi wiki 2, wiki 3, after hapo nitakuja kwenu hivi.
Wiki 2.
Yeah.
Sawa.
Kweli umekubali?
Nitavunja endapo kama utakuja, ila kama utakuja sitaweza kuvunja.
Kweli? Natamani kuweza kuliona tabasamu lako. Hebu tabasamu. Tabasamu basi. Nakupenda sana hivi.
Nakupenda pia.
Kweli?
Ila sasa leo kunivunja uchumba hapo sije.
Nakuja hivi. Nakuja kwa ajili yako. Nakuja. Hebu hapa kidogo. Hepi mimi nakupenda sana. Unanikosha sana.
Sawa.
Nakupenda sana. Kweli? Una kitu gani cha kuweza kuniahidi? Sawa dadangu. Kwa matatizo yanayonikabili, nikichukuliwa ni mtoto wa kike. Kama mimi mtoto wa kiume nimeshindwa kuyakabili matatizo hayo. Maana nikiangalia mimi mtoto wa kiume nimeshindwa. Wewe ni mtoto wa kike, utawezaje? Sio kuwa na kudharau.
Naona sasa hivi kuingiza wanawake humu ndani ninakoingia mimi, si ndio? Yaani ulivyokuwa huna hata aibu. Kwa hiyo umenitia ujinga nije niangalie humu ndani, si ndio? Wewe sina kuuliza. Umenitia nije niangalie huu ujinga? Ndio ulichoniitia. Umeona mimi sifai ukaamua kuniingizia mwanamke. Umeshindwa kuona naye huko nje. Uje uone naye humu ndani. Wewe sina kuuliza. Umeshindwa kuona naye huko nje. Basi sawa. Dada, nimeshindwa. Endeleeni. Haya, endeleeni.